Mtazamaji, kufuatia ghasia zilizozuka katika kaunti ya Embu na wakazi wakalalamikia hali duni ya hospitali ya Ishiara leo Jumatano, Waziri wa usalama nchini Kipchumba Murkomen amewahakikishia waathiriwa kuwa watapata haki. Mwaluse Meshak anaarifu kwamba tayari uchunguzi unaendelea ili kubaini wahusika.
Maandamano haya katika soko la Ishiara, kaunti ya Embu, yalisababisha mauaji ya watu wawili baada ya kupigwa risasi. Wakazi hao walikuwa wakiandamana kuhusu ubovu wa hospitali ya Ishiara Level 4. Ghasia hizi zilisababisha mauaji ya watu wawili, Munene Kariuki mwenye umri wa miaka 21 na Mugo Njoka mwenye umri wa miaka 32. Kufuatia mauaji haya, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiwa mbele ya bunge la Seneti amehakikishia waathiriwa wote kuwa uchunguzi unaendelea na sheria itachukua mkondo wake.
That was an unfortunate situation. Investigations are ongoing to establish exactly why, if Kenyans were having peaceful protests, how come and how did it end at a police station?
Waziri Murkomen ameahidi uchunguzi wa kasi huku akiahidi kuwa uchunguzi huo utaharakishwa na wahusika wote kuwajibishwa kisheria.
So investigation to establish whether the protest was peaceful, whether it targeted police station, and whether the police officers who used their firearm will do everything to facilitate processes of accountability.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa maiti uliofanywa kwenye hospitali ya Embu Level 5, wawili hao walipigwa risasi na kufariki baada ya kuvuja damu kupita kiasi. Mwaluse Meshak, TV47.